Kutokana na kinachoendelea kwenye kesi ya Dr. Slaa, Godbless Lema amefunguka na amezungumza kwa upande wake kwa kile ambacho kinaendelea. Utakumbuka kwamba jana alishindwa kuletwa mahakamani kwa sababu ya gari na vitu kama hivyo. Tulikuwekea hiyo hapo story au vipi bwana kwenye ukurasa wetu hapa hapa. Sasa Lema ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba hii ni hatari sana, mtavuna mnachopanda, siku sio nyingi. Naijua sana hii michezo inayofanywa, naona mateso ya Dr. Slaa yakiwa na safari ndefu sana. Kwa hiyo ametabiri huenda Dr. Slaa akateseka muda mrefu sana, na hii ni taarifa ambayo iliwekwa na Mwananchi. So yeye ameichukua akaiweka hapa na akaandika hicho ambacho amekiandika kwamba anaona mateso ya Dr. Slaa kama yakiwa yanaendelea ama akiwa na safari ndefu sana ya kusota rumande na hiki ambacho kinaendelea, mara leo haje mahakamani, kesho arudishwe na vitu kama hivyo, au vipi bwana? So comment zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema haya ndio maumivu wanayoyapata wanaharakati pale chama kikuu cha upinzani kinaposusia uchaguzi, yaani hakuna uwajibikaji wa serikali. Kuna haja ya kambi ya upinzani kuformat and restart. Huyu anazungumza hivyo. Huyu anasema do. Huyu anasema ulituambia Dr. Slaa ataachiwa baada ya uchaguzi, nini kimebadilika mkuu? Huyu anasema hivi, kwa mfano tukiwasusia wakae naye mpaka watakapomwachia itakuwaje? Hawa wanataka usumbufu tu, sasa ni kuwaachia mpaka pale watakapoleta mashtaka rasmi. Huyu anasema kuna mambo mengine ya ajabu sana, wanaacha kupambana na majizi na wala rushwa wa rasilimali za nchi yetu, wanatumia kodi zetu kumwangaisha huyu mzee, alafu wanajiita wasomi. Ni aibu sana kama taifa. Huyu anasema unakumbuka genge lako mlimuhusisha Mbowe na hii kesi, mkasahau ukatili wa ma-CCM kwa kila anayekosoa serikali yao. Sasa wanatumia kauli zenu kumuumiza Slaa ili chuki mzidishe kwa mzee Mbowe. Kamdomo, you were impressing them. Wajibikeni kwa kauli zenu chafu za kutweza na chuki. Okay, huyu anasema tena, huyu anasema hasira pekee kwa utawala dhalimu ni sanduku la kura. Chadema wameonyesha njia, ni swala la muda. Okay, huyu anasema tabiri kitu bro, God bless Lema, maombi yako hayajawahi kwenda bure. Okay, huyu anasema chukueni maamuzi magumu. Okay, huyu anasema mkuu Melamba asali, kinukisheni timu mabadiliko, ni mashujaa sio wa kulialia. Hatutaki mambo ya mapendano kulialia mtandaoni kama sio Chadema ya Tundu Antipas Lissu. Huyu anasema kwa hiyo tunatembea mule mule, mna mabadiliko kama mlivyojinasibu, ni watu wa mabadiliko. Freeman Aikael Mbowe alivyoingia kwenye maridhiano na kufanikiwa kuwatoa wanachama wake 400 mlibeza. Ulidhani alikuwa hajui kama kutoka ni haki yao? Alijua haki haijawahi kupatikana kwenye mahakama zetu. Yeye amezungumza hivyo. Anasema serikali kitu wanachokitengeneza sijui kama wataweza kupambana nacho. Mashujaa wanazaliwa, tutashinda. Wanasema where is mabadiliko? You were preaching. Men friends boss Lema, we need action, not this makelele. Ulituambia Freeman Aikael Mbowe yuko too diplomat. Zama hizi hazitaki hizi habari, but you are just shouting kama mbwa wa getini, but why my friend? So huyu amemwambia mabadiliko yako wapi, yale ambayo mlikuwa mnayahubiri? Umenielewa vizuri rafiki yangu Lema, tunahitaji vitendo na sio makelele. Umenielewa vizuri. Lema, ulituambia kwamba Mbowe yuko kidiplomasia zaidi, ambapo kitu ambacho zama hizi hazitaki. So bali wewe unafanya nini sasa hivi? Una shout, umenielewa vizuri, mithili ya mbwa ambaye yuko getini. So amezungumza hivyo, namuuliza kwa nini sasa unafanya hivyo? Unasema tunasubiri mliamshe Mbowe, mpole sana. Wengi wamemvamia hapa na kusema mbona mliamshi nyinyi si mabadiliko? Okay, huyu anasema naona ile kauli iliwachukiza sana. Huyu anasema wamejionyesha wazi wao wenyewe, au vipi bana? Huyu anasema Chadema mna muda mfupi sana. Wanazunguka kila kona, nyie mko CCM wanazunguka kila kona, nyie mko mnalumbana mahakamani.
Kazi ya wanasheria hiyo, nyie nendeni field. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake kuhusiana na hiki ambacho Lema amekizungumza hapa, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea kwenye sakata la Dr. Slaa. Lema amezungumza kama hivyo. Mtazamo wako ni upi? Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.